Tukisalia hapo, kesho majira ya saa 9 alasiri kikosi cha KVZ kitashuka dimbani kukipiga na Mafunzo, zote kutoka visiwani Zanzibar, katika mwendelezo wa ligi ya Muungano ya mchezo wa netiboli. Mapema leo kikosi hicho kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kama anavyoeleza mwenzetu Hassan Hemed Mvula.
Ni shangwe la wachezaji wa KVZ mara baada ya kumalizika kwa mazoezi mapema asubuhi ya leo.
Tunaahidi kama nilivyosema siku ya mwanzo tulivyokuja, bado naendelea kusema na kusisitiza, tunaahidi kwamba timu yetu tutachukua ubingwa na tutarudi nao Zanzibar.
Amina Hassan, msemaji wa KVZ, anaeleza changamoto kadhaa zilizojitokeza katika michuano ya mwaka huu.
Timu yangu mimi inaendelea vizuri na nashukuru, tutapambana tupate kumheshimisha mkuu wetu. Wito wangu kwa waandaaji wazidi kuhamasisha timu vilabu kushiriki ya mashindano, kwa sababu mashindano mpaka sasa yamebakiwa ya Muungano, ni timu za netball tu ndio wanafanya mashindano haya ya Muungano.
Nimezungumza pia na meneja wa timu hii ambaye anaeleza matarajio walionayo kuelekea katika mchezo wao wa kesho.
Hali ya kambi iko vizuri, nashukuru wachezaji wetu wako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi tatu na zote tumeshinda, tumebakisha mechi tatu. Matarajio kwenda kupeleka ubingwa Zanzibar, tukamkabidhi afande wetu, tumemwahidi tutarudi na kombe na Mwenyezi Mungu tunajalia mpaka sasa hivi tunaenda vizuri.
Mpaka sasa KVZ ndiyo vinara wa mashindano hayo, wamecheza mechi tatu na zote wameibuka kidedea. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.